Naam, wakati wa himizo, mpendwa msikilizaji, na asubuhi ya leo ningependa tuweze kutafakari tu kuhusu jambo moja. Ukisoma katika kitabu cha Luka, usome katika kitabu cha Mathayo, usome kuhusiana na kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ukisoma vizuri unapata kutambua kwamba kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:25 unapata kuhusiana na kuzaliwa kwake Yesu Kristo, vile ambavyo vile kulitabiriwa kuanzia pale mbeleni. Lakini jambo ambalo nataka utafakari zaidi kulihusu ni kuhusiana wakati ulipowadia wa kuzaliwa kwa mwana Yesu Kristo. Ilifanyika hivi kwamba kukakosekana mahala pa kuzaliwa, mpaka ukisoma katika kitabu cha Luka, kivuka mpaka kitabu cha Luka sura yake ya pili, and that is kitabu cha Luke chapter 2, unapata kwamba Biblia inasema kwamba Yesu akazaliwa horini mwa ng'ombe. Yaani pahala pa kuzaliwa palikosekana mpaka akazaliwa horini mwa ng'ombe. Na ikawa inanishangaza. Yaani ndio yeye anataka kuzaliwa lakini ni kama amekataliwa. Unajua, who knows, wanasema kwamba hakuna nafasi ya kuzaliwa ya mtoto Yesu kuzaliwa, na akakataliwa. Ukisoma vile vile kwenye Biblia utapata Moses alipozaliwa, Musa alizaliwa na akawekwa kwenye kuna mamake alipomzaa akajua huyu atauawa, akaenda akawekwa pahali, akafichwa pahali karibu na maji. Na alipowekwa pale yasemekana kwamba hivyo polepole ndiposa akagunduliwa na akapelekwa kwa nyumba ya mfalme. Na paraphrase tu hivyo kwa ajili ya muda, ndio niende kwa kifupi pale nipate kujuza kwamba ni kana kwamba ukiangalia katika maisha yao walivyokuwa wakianza, ni kana kwamba walikuwa wamekataliwa, walikuwa ni watu ambao hawatakikani watoto hao walipozaliwa. Na wacha nikwambie kitu ambacho mwanzo wake waonekana ni kana kwamba kimekataliwa, kuna kuja kukubalika. Ukiona mtu yoyote, awe ni mchungaji, awe ni mtu yoyote ambaye labda amefaulu maishani, wengi, of course si wote, wengi, kuna watu wanakuwa na faith tofauti tofauti, lakini ukiona amefika mahala ambapo alianza tu kama maybe amefaulu, maisha amesonga, yako sawa. Wakati mwingine unapata kwamba kuanza kwake hakukuwa kuzuri vile unavyofikiria. Mwangalie, labda nikikuja kwa maisha ya kawaida utasema Victor, hiyo ni Biblia. Mwangalie rais, former president wa Marekani Obama. Obama inasemekana kwamba alikuwa amekataliwa, alilelewa na shosho yake, ndiye aling'ang'ana tu na yeye polepole na kadhalika. Lakini mwisho wake ni upi? Ameenda kwa president wa Marekani. Na is among the few presidents wa Marekani ambao wamerule Marekani kwa terms mbili. Wengi wana rule hawarudi, lakini yeye amerule terms mbili. He is among the few. Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, naposema hivyo na kujuza vipi? Nakwambia kwamba iwapo unaona umefika mahali umekataliwa, iwapo unaona umefika mahali mambo yanaenda segemnege, ni kana kwamba hukubaliki, ni kana kwamba vitu zinakata, umejaribu mbinu hii, umejaribu mlango huu, ni kama milango zote zimefungwa. There is a great breakthrough awaiting. Na ndiposa basi shetani anajua, na ndiposa basi anataka uzubalie hapa, ufilie hapa, ukufe moyo ukiwa hapa, ugive up ukiwa hapa, ndiposa usipate thawabu iliyo pale mbele. Unajua, nikawa naona kwenye video moja ilikuwa inaonyesha kwenye mtandao tu, wakionyesha watu wawili walikuwa wanachimba kitafuta dhahabu. Kwa hivyo mmoja akawa anaenda upande wa kushoto, mwingine anaenda upande wa kulia. Na wakachimba, wakachimba, wakachimba. Yule mwenye alikuwa anaenda upande wa kulia akakumbana na dhahabu pale, tuseme kama kilo 2 za gold. Akajua hapa nimefika, akaonyesha mwenzake, akisherehekea. Mwenzake akakasirika, akamtime tu hivi kidogo, alipozubaa akamgonga ka. Alipomgonga akachukua hiyo kilo 2. Jamaa akianguka amepoteza fahamu, akachukua hiyo kilo 2 na kaendelea kuchimba upande wa ile jamaa. Na la kushangaza ni kwamba huyu naye kumbe alipotoka upande wa kwake wa kushoto, kule ambako alikuwa anachimba migodi ya kwake, ikawa inaonyesha kwamba alikuwa amebakia tu na sentimita kadhaa, angeendelea kuchimba kidogo, kulikuwa pale na dhahabu ambayo ni zaidi ya kilo 10. Yeye akapata kilo 2 za huyu na akaumiza huyu, of course akachimba chimba, alipokosa kuifuata akatoroka kabla huyu jamaa apate fahamu. Lakini kula alikoacha, aliacha kukiwa na dhahabu nyingi, kilo zaidi ya 10. Lakini Ameacha hiyo zaidi ya 10, anafuatilia yule mwingine kwa sababu ya tamaa. Mpendwa msikilizaji, wakati mwingi hivyo ndio shetani huja, anakupatia kitu kidogo, anataka kupoteza ile kubwa ambayo Mungu amekupangia. Usije ukafifia, usije ukakata tamaa, bali wacha tumtazamie Mungu, maana najua kwamba Mungu anatuwazia mema. Na usikate, usiyumbayumbe, usiende kushoto kulia, bali tumfuate Kristo na atatenda wema. Maana unapoangalia pale unapata kwamba Yesu alipozaliwa ilikuwa ni changamoto tu. Unajua amezaliwa horini mwa ng'ombe, sijui ni mbuzi wako pale, ng'ombe mpaka ananuka tu kinyesi ya mbuzi ya wanyama, you know, kama mtoto mdogo hivyo tu. Kuna mtu alikuwa na crack joke akisema, unajua wale the wise from the east walileta manukato kwa nini? Kwa sababu alikuwa amezaliwa horini mwa ng'ombe, alikuwa bado ananuka tu ng'ombe. Kwa hiyo basi kile alifanya wakaleta manukato ndio asinuke ng'ombe tena. Anyway, ilikuwa ni ya kwake tu, mawazo ya kwake. Lakini kando na hayo yote, mpendwa msikilizaji, ni kwamba alizaliwa horini mwa ng'ombe. Musa alikata. Ni wengi tu kwenye Biblia, ni watu wengi hata katika maisha ya kiasili walikataliwa, lakini Mungu ni mwaminifu akawatenda wema. Kwa hivyo ukiona kukataliwa katika maisha yako, umefutwa kazi pasipo sababu, unakataliwa tu, ukipeleka barua inakataliwa kwa gate, hata soja hataki ufikishe kwa ofisi. There is a greater blessing ahead. Usikate tamaa. Ukiona hizo ni ishara ya baraka zilizo mbele. Usikate tamaa. Compromise not, bali mtazamie Kristo. Baba, twakushukuru, neema yako itutoshe Bwana. Enenda pamoja nasi, tuwasamehe wenzetu wale ambao Baba wanatuzuia kwa hali moja au nyingine, maana yote haya wakati mwingine Mungu umekusudia, umeruhusu na kusudi. Bwana, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, tuongoze kwa yote, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Make sure umesubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema pote pale ulipo. Kwa hivyo enda tu hapo chini, subscribe kwa channel hii, tuwe marafiki ili tusemezane zaidi, au sio?
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Kwa hivyo popote pale ulipo, hapa chini tu subscribe, click kwa hiyo subscribe.
Hossana Macheo.
Wakikwambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka password, then ukishaweka hivyo click kengele hapo kando, umemaliza. Na moja kwa moja in case na upload anything utakuwa unakuwa notified. God bless you. I love you all. Shalom. Subscribe, subscribe.